Naam Sheikh.
Mimi naomba kuuliza katika hizi aya tulizosoma nyuma zinazohusiana wale ambao hawezi kufunga watoe fidia. Sasa swali langu liko hivi kwamba ni kiwango gani cha fidia, na je, anaweza akakijumuisha kulingana na zile Ramadhani ambazo hawezi kuzifunga, labda kama 30, akaangalia kile kiwango gani akatoa chote, na kama atapenda kuzidisha hiyo haina tatizo. Je, hii inakubalika?
Fidia kwa yule anaye dharura ya kutoa fidia, anatoa kila siku moja aliyopaswa afunge, kwa sababu yeye hawezi kufunga, anatoa chakula ambacho anaweza akala mtu mmoja akashiba. Kwa hiyo badala ya wewe kufunga, umlishe mtu mmoja masikini, ndio aliyetajwa fidia tu taamu miskini. Lakini pia imesema kama una uwezo ukaongeza zaidi ukawalisha watatu wanne, hiyo inakuwa bora zaidi, yani umejifyagilia mwenyewe. Namna ya utoaji ni kwamba ile siku uliotakiwa ufunge na kufunga ndo huwezi, basi unatoa kile kitu. Kila siku wewe unatoa, kila siku unatoa, ndo utaratibu mzuri, kwa sababu hii ni ibada, na ibada hufanya mtu ambaye ni Muislamu, mumin, ambaye ana akili timamu, yuko hai. Sasa unatoa wewe vibaba 30 kwa mfano kwa mwezi mzima, ukafa mwezi 5. Umefahamia? Maana saumu kama umekufa mwezi wa Ramadhani, hizo zinazokuja hazikuhusu. Wewe ile siku unafumba jicho, unabana meno na mambo yako ya ibada ndio yanaishia pale. Umefahamiana? Kwa hiyo leo na nia ya kufunga lakini siwezi. Badala ya kufunga basi wewe unatoa ile sadaka yako, fidia yako. Hiyo ndo njia nzuri zaidi. Ama kama ni deni, ulipitwa na hizo siku za kufunga, lakini kukawa na dharura hukuweza kufunga, ulitegemea ile dharura ikiondoka utarejesha, lakini ikaonekana huna uwezo wa kufunga kwa sababu ile dharura ni endelevu. Kama una deni, ili deni unaweza ukalilipa kwa mpigo, kwa sababu hizi siku zote unadaiwa. Ile fidia unaweza ukaiweka mahala pamoja, ukaitoa kwa pamoja. Wallahu a'lam.